Tuangalie hiyo. Okay, tukiongelea kimpira, hata ukimwambia ni sawa sana vile serikali, hata ukiongea uchawi kwa serikali, serikali inakwambia mambo ya uchawi hatujui.
Yeah. Haiamini.
Lakini kuna vitu vilikuwepo, wachezaji wetu hawachezaki hivi, walikuwa na uzito, walibanwa. Sawa, mpira sio kanisa ama mpira sio msikiti. Unajua sio wenyewe tunajua performance hizo inakuwa. Yanga pia atafuta kwa hataki, mvua imeshuka. Ukiangalia hiyo mvua kwenye off time, mvua ilikata. Haikunyesha. Mimi nilikuwa uwanjani. Haikunyesha off time. Mechi inaanza, mvua tena inarudi. Yanga ikianza kushambulia, mvua hiyo. Sijui unaelewa?
Yeah.
Lakini hii ni mechi ya taifa, hii mechi ya taifa, hii ni kombe ya Kibantu. Yaani kufungwa kwa Yanga sio mashabiki wa Yanga tu ndio wamehuzunika. Na sisi tunaweza sema kama tuzuniki. Sisi wenye tunajua Yanga vizuri. Hatuwezi kuhuzunika sisi wa mashabiki wa Yanga hapa hapa Tanzania. Hatuwezi kuhuzunika, lakini watu wenye wako kando, kwa sababu hii kombe ni timu nne zenye zipo.
Yeah.
Hizo timu nne zote ni Afrika, lakini ukiangalia ni timu moja ndio imebaki ya Kibantu, ya Black. Na zile timu tatu zinabaki ni Waarabu.
Yes.
Sasa hii ni makombe, ni kombe la Afrika. Kombe la Afrika.
Love.
Kuna Senegal, Niger, kuna Burundi, Rwanda, nani, wote wale wako nyuma ya Young Africans. Kuleta hii kwa kuweka kwanza Kibantu mbele. Niulize kwa nini? Kuna mtu mwenye alikuwa hapa timu ya South Africa Mamelodi Sundowns inacheza, lakini uko shabiki wa Mamelodi Sundowns kwa sababu anacheza na Wydad. Unamwona tu ni Mbantu.
Yeah.
Lakini Mamelodi ndani ya South Africa ana mpinzani wake pia Kaizer Chiefs. Ila sisi huku tunampenda Mamelodi kwa sababu tunaona Mbantu. Na njoo sawa sawa na Young Africans. Usifikiri dua ya kwenda kuchukua kombe hili la shirikisho ni kwa wana Yanga tu wa Tanzania ama kwa Watanzania tu.
Hapana.
Hili ni dua la Afrika, wengi wanakaa wanapigia dua, da, tunataka ile timu ya wale wa Bantu wale wachukue.
Black ishinde. Yeah.
Wale wa Bantu wafanye nini, wachukue. So nina imani sababu hii sio ligi. Nina imani na timu yangu, nina imani na viongozi wangu, nina imani na wachezaji wangu, napambana kwa dua na imani kweli, kwa sababu Mungu amekwambia usikate tamaa. Hakikisha unafikisha mpaka tone la mwisho, unaingia udongoni ndio unasema imeisha. So hapa sisi hatujaingia udongoni, never. Never, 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 never.
Lakini Jimmy, kwamba mchezo wa juzi mashabiki wengi wa baada ya mchezo kuisha waliongea maneno mengi sana, hususan wamepiga kelele kuhusiana na mvua ambao umenyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanazungumza kwamba mvua ambayo imenyesha toka mpira unaanza, ilipofika dakika 45 watu wanaenda mapumziko, nayo mvua imeenda mapumziko. Ilivyorudi tu dakika kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili, mpira unapoanza tu mvua nayo imeanza tena. Wakishambulia Dar es Salaam Young Africans, mvua nayo inakuja. Wakishambulia US Alger, mvua inapungua. Kwamba wanazungumzia kwamba mkono wa mtani wao umeingia katikati, na wewe umesema kwamba hauamini ushirikina katika mambo hayo, kwamba hauwezi kuizungumzia sana. Hii kwa mashabiki ambao wanazungumza hizo hivyo, kwako wewe imekaaje kama mwanachama?
Na sijasema siamini ushirikina. Nasema hivi, hata tukiongea hivyo ili watu waamini itakuwa vigumu sawa sana vile serikali haiamini uchawi.
Yeah. Yes.
Sijui unaelewa, kwa sababu ukienda kwa serikali unaambia mtu fulani ameniroga, mtu fulani ameniroga, watakwambia thibitisho iko wapi ya kuroga? Sababu urogo uchawi hauna thibitisho. Lakini imefanyika. Na ndio mimi nakwambia wachezaji wetu jinsi walivyokuwa, performance yao, uzito, nini, mvua vile vile, kama hiyo unaniongelea. Mvua imenyesha off time ikakata, mvua Yanga akishambulia sawa, na mvua kama yale yale ya tarehe 16 yalipigwa kama yale yale. Sijui unaelewa? Sijui unaelewa? Na yale yale mvua hatuione mpaka leo. Lakini nasema hiyo sio kombe la Yanga Africans tu. Ile ni kombe la Tanzania. Na kukuja kwa lile kombe hapa Tanzania sio kombe la RC kupokea pale airport, ni kombe la mama rais wetu. Mama yetu Samia, kazi unaifanya ni kubwa sana. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu ya sita Yanga Afrika ilete kombe Tanzania ye. Amina, amin.
Amina.
Unaona?
Yes.
Sasa mama yetu, rais wetu anatoa hamasa kwenye mpira.
Ili hata leo kombe likikuja hapa Tanzania, amini rais wa Algeria atamwandikia Mama Samia, mama hongera kwa nchi yako kuchukua
Piko.
kuniponyoka, yani kunipokonya ile likombe lile.
Yes. Kwa sababu sio kazi ndogo.
Lakini kama wao wanasema uzalendo hakuna, kwa sababu walisema uzalendo hakuna, tuliona wenye wametanzia, wamefurahi, lakini baadhi ya maneno tubane. Hii mpira one in minute avant la mort c'est toujours la vie. Une minute avant la mort c'est toujours la vie. Sijui unanielewa?
Yes.
Hiyo ni Kifaransa. Dakika moja kabla hujafa bado ni maisha.
Yeah. Na huwa wengi wamezungumza kwamba kupiga kelele kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo huo ambao wamepoteza watani wao na kushangilia, hiyo imesababishwa na wananchi wenyewe, kwa sababu kwenye mkutano ambao umefanyika katika viwanja vya pale Zakhem Mbagala kwenye kusherehekea ile kualikiza kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 28 ambao umepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Ally Kamwe alisikika na amezungumza kwamba kazi wameifanya wenyewe na Dar es Salaam Young Africans mpaka wamefika hatua ya fainali. Kwa walipofikia hawahitaji support ya mtu yoyote nje ya Dar es Salaam Young Africans na hawahitaji majirani. Ndio maana wana Simba nao wamesema kama walikuwa hawahitaji majirani, basi na sisi tunafurahi kwa wao kufungwa. Na hii kwako unaisema kwamba kama hawataki uzalendo basi sisi tutaendelea. Lakini kauli hii haitoa nani msemaji wa Dar es Salaam Young Africans?
Tulianza wenyewe, tutayamaliza wenyewe. Tulianza wenyewe na tutayamaliza wenyewe. Simba hawezi kufurahia kwanza kuona Yanga anacheza hiyo final. Na hawezi kufurahia kuona wale ile ujazo ile ilikuwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Wale ni wapinzani. Adui yako kila siku mwambie njaa. Simba hawezi kufurahia vitu kama hivi. Historia imekuja leo ameshika 93 kombe la final. Lakini mimi na wewe sometimes hatukuwa tunafuatilia mpira. Mimi nikasema nilikuwa na miaka 8. Mpira nilikuwa sijifuatilia kivile. Ni sawa sana vile mavi yenye ilikuwa imeshakauka huko.
Yeah.
Tunaitafuta tena ile vumbi vumbi tumwagie maji tuwe harufu kidogo.
Haitoi.
Sijui unaelewa? Ndio sawa sawa na hiyo. So lazima wapambane, lazima wafanye juu na chini.
Yes.
Na wanajua tayari ile uwanja unajaa. Lazima Yanga apate aibu tu hapo. Ila mimi nimefurahi pia kwa kutufunga kwetu sisi. Mimi kama shabiki na mimi kama mwana Yanga nimefurahi pia.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unajua sometime Mungu ana mambo yake. Tungilifunga hapa sisi ile 2-1 na ile shangwe tungekuwa nayo hapo, tungilienda kule tunajisahau. Alafu wale wenzetu wanabakia sana kombe kwa. Lakini sasa hivi amini, kila mchezaji, kila kiongozi, kila shabiki, spirits ni ushindi.
Bas.
Yaani sisi hatuende kule kwa kusema kama tunaenda kurelax, hapana. Tunaenda kujifungua. Oye koya ea, leo njo leo. Kivumbi leo njo leo, leo njo leo.
Hadi
Leo njo leo, leo njo leo. Nasikia?
Yes.
Yaani kule tunaenda kufunguka baba. Kwa sababu gani? Tunajua tayari tumeshapoteza huko. Nini tena tutapoteza?
Kuna nini cha kupoteza?
Na ni mechi yenye imeishia hapo.
Ni moja tu ambayo imebaki.
Haitarudi yake, yani kurudi yake ni miaka. Angalau kwenye wale wanatuambia miaka 93. 93 mpaka leo ni miaka 30 kwa.
Yeah.
Kuna watu fulani fulani nafikiri hata nyinyi wengine mlikuwa wadogo sana.
Yes.
Mimi nilikuwa na miaka 8. Sasa leo nilikuwa na 38.
Na hapa kati kulitokea mtafaruku kuhusiana na Ally Kamwe katika ziara yake ambayo ameifanya pale pale Zakhem. Amezungumza na wananchi kati ya Andazi na Juma Mgunda, unachagua kipi? Wananchi wakaitikia na kujibu kwamba wao wanachagua Andazi, na maneno mengi yametoka kwa maandishi tofauti tofauti kwamba alichokifanya Ally Kamwe amekikosea, na Ally Kamwe ameonekana kuomba radhi kwa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kumuomba radhi mzee wake Juma Mgunda kwamba alisema ni mistake tu ambayo imetokea hapa na pale, lakini mashabiki wengi wamezungumza kwamba ile samani bado nadhani Mgunda haijamridhisha. Hivyo unaona kuna sababu ya kwenda hali kwa Juma Mgunda kabisa kukutana naye live kumuomba samani ukiachana na aliyozungumza kwenye mitandao?
Juma Mgunda si ni baba. Na baba wanakuambia kila siku baba ni kitunga. Kitunga cha kubeba kila kitu. Hii ni mpira.
Yes.
Sijui unaelewa. Kama tayari amejitambua amekosea, Ameshatambua anakosea, kwa sababu hata andiko inasema anayeomba msamaha fanya nini? Msamehe, sijui unanielewa.
Yes.
Baba Mgunda ni baba, na mtoto kila siku anaweza kosea kwa baba.
Yeah.
Kuna watoto wengine mpaka anapiga mpaka baba kofi. Na isitoshe hii ni utani, hajamaanisha kama anamdharau, kama kumdharau ya kumdharau kieji. Ameifanya kama utani wa mpira. Sijui unanielewa? Kama utani wa mpira ni sawa sana vile msemaji wao pia nani? Mbona Isa wahi kuita Yanga maiti? Nani anaitwa nani?
Ahmed.
Hey, mbona Isa wahi kusema kama Yanga maiti? Lakini sikue kama wasikamate ile ya Ally Kamwe ikuwe kama vile kisingizio fulani. Ameisema kwenye utani, na utani kama wa mpira. Wasiseme kama vile alichukulia kama kimoyo wake akisema kama mimi naitoa hii neno kwa kusema kama namdharau mzee wangu, hapana.
Yes.
Ally Kamwe anajua kama yule ni baba yake. Ally Kamwe anajua kama wasimfanye na wasimweke kama Ally Kamwe kama anakuwa kama mtu mwenye haja mkosefu wa adabu, hajasoma, hajafanya no. Ally Kamwe ana akili zake, Ally Kamwe ni mtu intelligence, Ally Kamwe anajua kama nilikuwa nafanya utani. Ni sawa vile unaweza kumtania pia baba yako. Sijui unaelewa?
Yes.
Unaweza kumtania babako. Sasa kuna watu wenye wanakamata hiyo maneno, wanataka kuivimbisha iwe kubwa.
Hiyo kubwa. Yeah.
Sijui unaelewa? Hiyo kubwa. Sasa mimi kama Mgunda pia nikimind vitu kama hivyo, mimi ndio naweza nikaona tu haina, na kwa sababu haina sense. Mtoto wako amekuomba msamaha, ni sawa sana vile baba anapigana hata na mtoto, anapiga makofi, hapo mtoto anakuja anaomba radhi. Sio hata mambo ya kusema kama ni hizi Simba na Yanga watu wanatukanana sana. Sijui naelewa mjomba.
Yes.
Watu wanatukanana sana kwa hii Simba na Yanga. Ni hivyo hivyo, lakini kama haujamtukania mwenzako cha ndani ya nguo, hajakuwa dharau sana. Na kama aliomba msamaha vile basi amekubali mwenyewe kama nimekosea, msameheni. Isiwe kama kitu kikwe kitu kikubwa. Mimi masije kama hizo ndugu yangu naona kama hazina tija sana.